Karibu tena mtazamaji, kesho ni siku ya maadhimisho ya wanyamapori duniani. Nchini Kenya, asilimia 70 ya wanyamapori katika hifadhi ya kitaifa ya Masai Mara iko katika ardhi ya jamii ya Wamasai, kaunti ya Narok. Wanyama hao hutangamana na mifugo kutoka jamii ya Wamasai bila mtafaruku wowote. Hatua hii ilitokana na mpango wa jamii hiyo kuikodisha ardhi yake kwa matumizi ya utalii, jambo linalosaidia kuhifadhi wanyamapori na kuinua viwango vyao vya maisha. Alimanzo alipatana na mabwana wawili waliobuni mpango huo ambao kando na kuwafaidi wenyeji kaskazini mwa Masai Mara umechangia kupunguza migongano baina ya wanadamu na wanyamapori na kuvutia utalii. Naam, tutapata taarifa hiyo katika muda usiokuwa mrefu, lakini moja kwa moja na kupeleka hadi katika kaunti ya Embu ambapo seneta wa Baringo Gideon Moi anazungumzia wanahabari hivi sasa. Awali alikuwa amezungumzia swala la usalama Baringo. Hebu tusikize.
Life of poverty. Massive losses we've encountered. So I've come here to be with my teachers and to tell them that we're doing all we can. And we are happy because we had asked the president to take matters in his hands and take charge on the situation which is happening there. And we are happy now that the government has taken action and they are there. The security services have started to restore law and order in order to flush out the criminals, element of criminal gangs which have been operating. And we are happy that that is going on, and they should go on until that such a time that law and order has been restored.
Na mbali na zile juhudi ambazo serikali imechukua, wapo wale wanaopendekeza kwamba serikali itumie nguvu kwa kuwachukua vijana wote ambao wanastahili kuwa shuleni ili wapeleke shule kwa lazima na wafungiwe huko ili wadhibiti hali jinsi ilivyo. Labda ukiwa kiongozi una kauli gani kuhusu?
Education is compulsory, it's the constitution, so we must again follow the law in all its aspects and all its forms. It's important that we take these children to school, that they do get educated. It's important we develop the areas. It's important we open up the area, infrastructure-wise, and we invest, and we heavily invest in these areas. And one other thing which we are asking the government is that the compensation which they've indicated that they will be giving, 100 million, that is not sufficient. If you look at it vis-a-vis the lives which have been lost and the property is running into billions of shillings, and we want them to relook into that.
Na kwa kumalizia, mtu akiwa Nairobi ama kwingine akiambiwa kuwa Baringo kumechafuka, anachukuliwa ni Baringo nzima. Labda ungetueleze maeneo yapi hasa ambayo yanakumbwa na tatizo la ukosefu wa usalama?
We've had issues in the Baringo, just the small issues in the Kerio Valley, but that has been sorted out. We've got issues in Yatta, Baringo North and Baringo South, Arabal areas, Yatta, that belt is where there's been insecurity. But as I've said, the security forces are there. And so far, as of the reports we are getting now, that things are calm and normalcy is coming. Right.
Asante sana mheshimiwa.
Asante.
Naam, asante. Huyo amekuwa ni seneta wa Baringo ambaye alikuwa hapa kukutana na walimu wakuu kutoka kaunti ya Baringo ambao wamekuwa wakikongamana chini ya mwavuli wa chama cha walimu wakuu wa shule za upili. Na kwa hivyo mojawapo ya mambo alikuwa amekuja kuyaangazia ilikuwa kuwatia walimu wakuu moyo licha ya kwamba wanafanya kazi zao katika mazingira magumu, hasa ikizingatiwa kwamba wakati huu swala la ukosefu.
Shadrack Miti hapo kutoka kaunti ya Embu akiwa anazungumza na seneta wa Baringo Gideon Moi kuhusiana na hali ilivyo katika kaunti ya Baringo. Kumbuka ni katika mkutano katika kaunti ya Embu ambapo seneta wa Baringo Gideon Moi alikuwa anakutana na walimu. Mtazamaji, tuendelee na ile taarifa ambayo nilikuwa nimekuarifu kuhusiana na maadhimisho ya wanyamapori duniani ambayo itakuwa inaadhimishwa hapo kesho na mchango wa jamii katika kuhifadhi wanyamapori na pia katika kukuza utalii ni jamii ya Wamasai huko Narok. Ali Manzu ana maelezo kamili.
Ya Masai Mara kuna mambo yanafanyika, mtazamaji, ambayo ningependa sana upate ufahamu ya kile kinachoendelea.
Nadhani unafahamu kumekuwa na uhasama kati ya wanadamu na wanyama. Uhasama ambao tumekuwa nao hapa nchini Kenya umeleta maafa. Wafugaji ambao wanaishi katika sehemu hizi ama karibu na mbuga za wanyama wamekuwa kidogo wakiwa tofauti ama kitofautiana na wanyama pori, wote hawa wakishindania sehemu za lishe na maji. Katika hifadhi hii kuna kitu kinaendelea, mtazamaji. Wenyeji ambao asilimia kubwa ni jamii ya wafugaji wanaendelea kuishi pamoja na wanyamapori katika sehemu hii ya hifadhi ya Masai Mara. Je, ni nini kinachoendelea? Ndio maana leo tuko hapa na niko na wageni wangu hapa, mtazamaji, ambao watatuelezea kwa kina ni kitu gani kinachoendelea na kimeleta manufaa gani kwa wenyeji hivi sasa, na pia labda imechangia katika kupunguza ule uhasama ambao ulikuwepo hapo awali na hata maafa ya wafugaji katika maeneo haya. Kwa upande wangu hapa naye Noah Sitati ambaye ndio afisa mkuu mtendaji katika shirika hili la uhifadhi la Masai Mara Wildlife Conservancies. Karibu sana, na niko na mzee wangu pia kutoka kwa jamii ya Wamasai, labda naomba tu tupe jina lako.
Francis Ngoitoi.
Francis Ngoitoi. Hapa tuko ni Masai Mara na hapa ni hifadhi ya wanyamapori, lakini tumetembea tumekuta kuna wanyama na kuna binadamu wanaishi pamoja. Ni miujiza gani mmefanya katika kuhakikisha kwamba hawa wote wawili wanaishi pamoja?
Unajua, katika desturi ya binadamu, kama kuna faida unapata kwa manufaa ya mnyama ama ng'ombe, kuna jukumu ambalo unachukua kulitunza. Kwa hivyo maisha ya Wamasai hapo awali ilikuwa hawali nyama ya wanyama wa pori, lakini walikuwa wanafuga wale wanyama wengine. Hawakuwa wanajali kwa sababu ilikuwa ni itikadi ambayo yule pengine ataonekana amekula mnyama pori, anaonekana ni maskini hohehahe. Kwa hivyo katika ushujaa wa Kimasai ulikuwa unaonekana jasiri, usithubutu kula nyama ya mnyama huyo. Kwa hivyo hawakuwa wanagusa hawa wanyama. Basi wakati hawa wanyama wako walikuwa wanabishana kula nyasi, kunywa maji mahali pamoja. Pengine mbeleni watu walikuwa wanafukuza hawa wanyama, wanawaua, hawakuwa wanawajali, wanaona kama ilikuwa ni tisho, ilikuwa ni wasumbufu. Lakini wakati utalii ulikuja kuwa wanajali hawa wanyama, na tukaona kwamba tunaweza kuwalipisha watalii kuona hawa wanyama, na hawa wanyama wanakuja mpaka kwetu, tukaona afadhali tuwatunze hawa wanyama ili watalii waweze kutulipa.
Kwa afisa mkuu mtendaji Noah, kuna mradi hapa unaendelea, mradi ambao unawasaidia sana wenyeji kama vile Francis ametuelezea kwamba umeleta hali ya kuja karibu sana kati ya wanyama na kuimarisha kiwango cha utalii na hakuna mitafaruku yoyote. Ni kitu gani mmefanya nyinyi katika shirika lenu kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda sawa, sio sasa bali hata katika siku zijazo, ardhi inayotumiwa inakuwa ni yenye kuwafaidi wenyeji na hata nyie na wanyamapori?
Asante sana. Ile kazi ambayo tunafanya ni kujaribu kutenga eneo nje ya Masai Mara National Reserve kuwa kama eneo ya uhifadhi na kupitia kwa tourism investors ili waweze kutoa ile benefits iende kwa land owners ambao wametoa eneo hii kama eneo ya kuweka wanyama. 70% ya wanyama iko nje ya mbuga ya Masai Mara National Reserve. So inamaanisha kwamba jamii ya Masai ambayo inakaa na hawa wanyama ni ya muhimu sana, kwa sababu tukipoteza hii eneo tumepoteza hii 70% ya wanyama, na hata Masai Mara pia itakuja kuangamizwa kwa sababu hawa wanyama wanatoka ndani ya park wanaelekea upande ya nje, na hata migration ikitoka Serengeti inapita katika mpunga alafu inaelekea upande ya nje katika mashamba ya watu. So ndio maana tukakuja kuanza hii mradi ili tuweze kuongea na wale wenye mashamba awali hawakuwa wanapata faida. Ndio maana wakaanza kuuza mashamba, wakaanza kufanya maendeleo ingine ambayo haambatani na mambo ya conservation. Lakini saa hizi wameelewana na kupitia kwa mradi wetu na wale wahusika wengine partners wetu kama WWF, kama Mara Elephant Program, kama Kenya Wildlife Trust na wengine wengi ambao tumejiunga pamoja katika hii umbrella body ya Masai Mara Conservancy Association.
Tumeona ya kwamba watu wameanza kufurahia hii mradi na wamekubali ya kwamba wanyama ni kama ng'ombe, kama mifugo zao, kwa vile kila mwezi wanapata faida.
Nataka tuzungumzie hapo kwenye swala la faida ambazo zinapatikana anapotoa ardhi yake kwa manufaa ya kuimarisha utalii. Ni faida gani zinarudi kwa mwananchi ambaye ametoa ardhi ile?
Asante. Kuna ile faida ambayo siku hizi wanapata kila mwezi, kuna ile hela inaingia katika mfuko yao kupitia kwa utalii, zile tourist investments ziko katika conservation areas, kila mwezi wanalipia land owners na kulingana na ile sehemu ambayo umetoa kama conservation area. Hiyo ndio faida kubwa ambayo imechangia watu kufurahi na kupenda mambo ya uhifadhi. Vile vile kuna programs kama scholarships ambazo watoto wanapata ili waweze kwenda shule kusoma primary, secondary, hadi mpaka university na hata colleges.
Vipi jamii ambayo unayoishi nayo, mmetoa ardhi inayotumika kwa manufaa ya utalii na munafaidika kama vile tumeelezewa hapa. Wakati wa watu wanapokwenda kwenye malisho ya mifugo yao, viwango vya uhasama vikoje? Je, wanakula pamoja, mifugo yenyewe inakula pamoja na wanyamapori, ama ni mbinu gani zinazotumiwa katika kuhakikisha kwamba mnyamapori hadhuriki wakati ambapo pia anatafuta lishe pamoja na mifugo?
Katika hizi conservancies kuna mpango wa kulisha mifugo wakati imekubalika. Kwa hivyo managers wa conservancy wanawapangia mahali wanyama si wengi ama intensity ya wanyama ni wachache, ndio wanafungulia wale wa kulisha mifugo. Kuna desturi ya kwamba wale watu ambao wanachunga ng'ombe wanakubaliwa wawe watu wawili waweze kuzingira ng'ombe kama ni 200, kama ni 100, wafugaji wawili. Kwa hivyo si mfugaji mmoja, ili waweze kuona kama kuna hatari inaweza kuja upande fulani waweze kuwazuia.
Tukija kwenye mradi wenyewe ambao jamii ndio inapeana ardhi kwa conservancies kuhakikisha kwamba wanaweza pia kuchunga ardhi ile kwa manufaa ya vizazi vijao. Mradi mwenyewe kwanza, wewe mwenyewe unauonaje? Uko na faida zake katika siku zijazo?
Mimi nimefurahishwa na mradi huu kwa sababu kwanza kabisa ardhi itatunzwa, ardhi itabaki ya Wamasai. Wale watu ambao watakuja kutoka nje ambao wanaweza kuwa wana pesa nyingi hawawezi kuja kushawishi kununua tu ardhi alafu Wamasai wakose ardhi yao. Kwa hivyo inatufanya tukae pamoja kama jamii, utamaduni wetu utadumishwa. Kwa hivyo naona tunafaidika, tunakaa kama jamii ya Wamasai ambao wako na mitindo na tamaduni ambazo zitaelekea kwa siku za usoni.
Utalii wa taifa ujue ni mojawapo ya mambo ambayo yanasaidia sana katika uchumi wa taifa la Kenya. Utalii wetu tunaelekea wapi? Je, tunaelekea njia sawa katika kuimarisha sekta ya utalii hapa nchini?
Asante sana. Nafikiri kulingana na Vision 2030 ambayo inaangazia sana mambo ya utalii kama one of the three pillars ya economic growth, isipokuwa ni kama haijatiliwa maanani sana, lakini naona kama Kenya tuko katika mstari ya mbele sana. Hivi juzi tulipata zile medals ya kuonyesha ya kwamba Kenya is one of the leading destination globally. Hiyo inamaanisha kwamba tunaheshimika sana katika ulimwengu kwa mambo ya utalii, na kutenga eneo kama hizi ni ya future, kwa sababu eneo mingi zimejaa tayari, hatuwezi jenga mahoteli. Tukiangalia future utalii inaendelea kwenda juu, tungependa kutenga eneo kubwa ili tuweze kuweka mahoteli na watu waweze kufaidika, na hiyo ni ya kusaidia kuconserve biodiversity. Wanyama wengi wako nje na tusipowachunga hata utalii pia tumepoteza.
Asante sana Sitati na vile vile ndugu Francis, asanteni sana mtazamaji. Yamekuwa mahojiano tukiangazia zaidi masuala muhimu katika sekta ya utalii. Kama unavyofahamu, sekta ya utalii ni mojawapo ya sekta ambazo zinazosaidia sana katika uimarikaji wa uchumi hapa nchini Kenya. Hivyo basi, wanaposhirikishwa wenyeji sehemu za mashinani katika uhifadhi wa sehemu hizo, basi itakuwa ni jambo ambalo litakalokwenda miaka nenda miaka rudi, maanake itakuwa hakuna chochote kinachopotea hasa katika uhifadhi wa mnyamapori, na unakuta pia kutakuwa na mawasiliano mazuri kati ya wenyeji na sehemu ambazo wanatumia sana kulisha mifugo yao. Kutoka kwangu hapa katika sehemu hii ya hifadhi ya wanyama ya Masai Mara katika kaunti ya Narok, na kurudisha studio.